Kile ulichokielewa. Imani huleta matokeo ya kile ulichokielewa. Nisaidie hao watoto kidogo wasikie kelele sana. Hata kama ulichokielewa. Imani. Ninaomba mnisaidie wana wa Mungu, mnapokuja na watoto wenu waambie tunaenda kanisani kusali, sio kucheza. Sawa sawa? Tunaenda kanisani sio kufanyaje? Tusaidia. Ili tupunguze kazi ngumu sana kwa wengine. Imani huleta matokeo ya kile ulichokielewa. Kila mmoja nayo imani, nilisema siku zile, lakini kutokea kuna hiyo imani, unaelewa nini? Kitu gani unakielewa? Amen. Yaani kutokea kuna hiyo imani, kuna kipi unakielewa? Nataka nijiulize swali. Wakati najiuliza na wewe utakuwa unajiuliza kama anavyojiuliza mimi. Eti kwa nini tunapata mwanafunzi aliyefaulu? Kwa nini tunapata mwanafunzi aliyefaulu? Tunapata mwanafunzi aliyefaulu kwa sababu tunaamini sote kwamba wakati anapata mafunzo akiwa darasani, yako mambo aliyaelewa. Ni kweli? Alifanya? Sasa huu mtihani ndio unakuwa ni matokeo ya kile. Kwa hiyo kama unataka mtu atoe matokeo, anatakiwa afanyaje? Sasa watu wanataka matokeo ya imani, ila hawataki kujengwa katika uelewa ili matokeo ya imani yatoke. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Natafuta msamiati mzuri kidogo upate kukuelewesha. Yaani sote tunasoma na tunafundishwa, lakini kuna kitu kinaitwa mtihani wa upimaji. Ule ni mtihani unaopimwa sasa ulichokuwa unakifanya, unakisoma, sasa umekielewa. Ni sawa? Kwa hiyo imani iletayo matokeo kwako kwangu